Shalom, shalom, mwana wa Mungu. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni akubariki. Nataka nikwambie jambo moja, usipohubiri Injili, msiba wako utatumika kuhubiri Injili. Usipohubiri Injili ya Kristo, msiba wako utatumika kuhubiri Injili ya Kristo. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 15, kitabu cha Yohana sura ya 15, ukianzia mstari wake ni wa kwanza, Biblia inasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda, maandiko yanasema Bwana anafanya nini? Analikata. Acha nikusomee vizuri. Haleluya. Anasema mstari wa pili, kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Bwana apewe sifa. Wewe ambao hutaki kuhubiri Injili leo, una visingizio, mara mme hataki, mara mke hataki, mara nabano na shughuli, mara nina kazi. Subiri msiba, kwenye msiba wako Injili itahubiriwa. Tunakuambia habari za kuhubiri Injili hutaki. Kama umebanwa, mbona unatumia fedha zako kwenye baa? Mbona unatumia fedha zako kwenye kusomesha watoto? Kwa nini usitumie fedha zako kuhubiri Injili? Watu tunahitaji kuhubiri Injili, wewe unabana fedha, una pesa umeweka kwenye account, umeweka kwenye benki, unasema niko busy. Subiri msiba wako, Injili ya Kristo itahubiriwa. Sema amen. Una visingizio sana, mara watoto wananibana, mara kazi inanibana, mara mtumishi wa Mungu sina muda, mara mtumishi wa Mungu bado sina vipawa, mara bado sijapokea neema. Si umeokoka wewe? Si umeokoka wewe? Watu waliompokea Yesu walipewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Mungu amegawa watu vipawa na kalama. Amekupa vipawa, fanya kazi kupitia vipawa vyako. Amekupa kalama, fanya kazi kupitia kalama zako ambazo Bwana amekupa. Utadaiwa mara zaidi, maradufu. Yeye aliyepewa vingi kwake vitataka vingi na zaidi. Bwana amekupa mali, amekupa fedha, amekupa uchumi. Lakini angalia fedha zako unavyozitumia. Hutaki kutumia kwa ajili ya Bwana. Bwana amekupa magari, unatumia magari kwenda beach, unatumia magari kwenda disco. Baada ya kutoa magari, injili ya Kristo inahubiriwe, lakini unafanya kazi unavyotaka. Unasema mtumishi, niko busy. Acha nikuonyeshe jambo moja. Kitabu cha Luka sura yake ni ya 13. Nakusomea haraka haraka. Luka 13. Luka 13. No, Luka 13 mstari wa 6. Luka 13 mstari wa 6. Biblia inasemaje? Biblia inasema akanena mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Sasa wewe ambao hutaki kuzaa matunda utakatwa. Na ninakwambia hivi, usipohubiri Injili, subiri kwenye msiba wako, Injili ya Kristo itafanya nini? Itahubiriwa. Narudia tena, usipohubiri Injili, msiba wako utatumika kuhubiri Injili ya Kristo. Na hilo ndio neno la Bwana. Sema amen, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.